وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عباد الله، طامة كبرى وفاجعة عظمى حيرت منها القلوب، حيرت منا العقول، وأصابتنا بالذهول. أنفس زكية أزهقت بأي ذنب قتلت، لا يدري القاتل فيما قتل ولا المقتول فيما قتل. نسأل الله العفو والعافية. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لا تذهب الدنيا حتى يأتي على الناس يوم لا يدري القاتل فيما قتل ولا المقتول فيما قتل. فقيل: كيف يكون ذلك؟ قال: الهرج، قال الهرج، القاتل والمقتول في النار. وعنه أيضا رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يقبض العلم وتكثر الزلازل ويتقارب الزمان وتظهر الفتن ويكثر الهرج، وهو القتل القتل، حتى يكثر فيكم المال فيفيض. رواه البخاري. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia mtume wetu kipenzi chetu, rehma na amani zimfikie. Siku nyingine tena ndugu zangu, tumeweza kupata fursa ambao kwamba fursa kama hii watu wengi kule nje wanatamani. Kuna baadhi ya ndugu zetu saa hizi wako katika lahadhatul maut, wako katika kuondoka ulimwenguni. Kuna ndugu zetu saa hizi, ndugu zangu katika iman, wako katika vitanda vyao hawawezi amka. Kuna wengine wanaingizwa katika chumba cha hospitali, hawakuweza kupata hii fursa ya kujumuika hapa pamoja Katika siku miongoni mwa siku za wiki tukufu ambayo kwamba ni siku ya Ijumaa. Na wala si ujanja wetu ndugu zangu, wala si elimu yetu, wala sio vyeo vyetu, ndio imejalia Allah subhanahu wa ta'ala akatupatia fursa hii ya kuweza kujumuika katika salatul Jumaa siku kama hii ya leo. Lazima tumshukuru Allah tabaraka wa taala, ni lazima turudishe shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii fursa ambayo kwamba ametupatia sisi, mimi na wewe. Leo ndugu yangu, ndugu zangu katika imani, ningependa kuzungumzia msiba ambao kwamba umeingia katika umma, tammatun kubra, msiba ambao kwamba imeingia katika umma ya Kiislamu, wafaji'atun udhma, na vile vile matatizo makubwa ambayo kwamba yameweza kutukumba kama umma ya Kiislamu. Anafsun zakiyatun uzhiqat biayi dhanbin qutilat, nafsi ambayo kwamba haina makosa yoyote, nafsi ambayo kwamba haina dhulma yoyote, nafsi ambayo kwamba haina upungufu wowote kwa wengine, uzhiqat, leo inaweza kuondolewa bila mipaka. Nafikiria sote tumeona hawadith ambayo kwamba zimetapakaa katika mji wa Kiislamu. Hatuwezi sema ni katika kabila fulani, la, tunazungumzia msiba ambao kwamba imetufika sisi Waislamu, ndugu zangu katika imani. Nafsi ambayo kwamba ni tahir, nafsi ya Muislamu leo inaweza kuondolewa na Muislamu wenzake bila makosa yoyote. Na hata kama mtu anakosana na ndugu yake Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mikakati thabiti ya kuweza kukabiliana na makosa ambayo kwamba umekosewa bila ya kumwaga damu, bila ya kumdhulumu mtu. Ndugu zangu katika imani, bi ayi dhanbin qutilat, kwa dhambi gani nafsi kama hizi zimeweza kuuliwa? Ndugu zangu, kwa dhambi gani ama kwa jurma gani watu kama hawa ndugu zetu, dada zetu wameweza kutolewa uhai wao? Lengo ni gani? Sababu ni ipi? Ndugu zangu katika imani, ndio maana tumeanza kusema ni msiba imeingia katika umma. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abu Huraira. Abu Huraira ndio miongoni mwa masahaba ambao kwamba wamehifadhi hadithi nyingi zaidi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema walladhi nafsi biyadihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaapa na yule nafsi yake iko katika mikono yake, la tadhhabu dunya, qiyama haitasimama, qiyama haitafika, hatta yati ala nnasi yaumun, baka itawafikia watu siku, la yadri alqatilu fima qatal, ajui muuaji kwa sababu gani anaua, wala almaqtulu fima qutil, na wala yule aliyouliwa hajui ni kwa sababu gani ameuliwa. Msiba ndugu zangu, msiba ambao kwamba imeingia katika umma ya Kiislamu ndugu zangu katika imani. Na vile vile imepokewa na Abu Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema la taqumu saa, haitasimama qiyama hatta yaqbidha alilm, baka Allah subhanahu wa ta'ala ainyanyue elimu yake, baka Allah subhanahu wa ta'ala aondoe elimu ya dini ndugu zangu katika iman. Watakthura zalazil, Kisha kutapatikana wingi wa mtetemeko wa ardhi. Wayataqaraba zaman, kisha vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema zama zitakaribiana. Saa hizi tu ilikuwa asubuhi ndugu zangu, juzi tu ilikuwa Ijumaa, juzi jana ilikuwa 2023, leo ni 2024 tunaenda kumaliza. Wayataqaraba zaman, wakati zama zitakaribiana ndugu zangu katika iman. Watadhhara alfitan, na fitna za kila sampuli ndugu zangu zitadhihirika. Amuoni fitna ambayo kwamba zinaenea, fitna za watoto, fitna za mali, fitna za nafasi, fitna za kila sampuli ndugu zangu katika imani. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wayakthura alharj, kisha kutaenea mauaji, kutaenea alharj, wa huwa alqatlu alqatl, kutaenea mauaji ndugu zangu, naye ni watu kuuana kweli kweli. Hatta yakthura fikum almal fayafid, na mali vile vile itakuwa nyingi, mali ita overflow, mali itakuwa zaidi ndugu zangu katika iman. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith ya Aba Musa al-Ash'ari anaelezea, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema huyu sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna baina yaday as-sa'ati al-harj, kabla ya kiyama kufika ndugu zangu, kutakuwa na mauaji, kutakuwa na mauaji. Qalu wa mal harj, masahaba ridwanullahi alayhim wanamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, alharju maana yake ni nini? Mtume anawajibu alqatlu, ni mauaji. Kisha vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea akiwaambia innahu laysa biqatlikum almushrikin, na mauaji kama haya sio mauaji kwamba mtakuwa mnapigana na washirikina, walakin qatlu ba'dhukum ba'dha, lakini itakuwa mauaji baina yenu kwa nyinyi kwa nyinyi, hatta yaqtula ar-rajulu jarahu, mpaka itafikia kiwango mtu atamuua jirani yake, wa yaktulu akhah, kisha vile vile atamuua mtu, atafikia kiwango ya kumuua ndugu yake, wa yaqtulu ammuhu, kisha vile vile atafikia mtu kiwango ya kumuua babake mdogo, wa yaqtulu ibnu ammihi, itafikiwa kiwango pia vile vile mtu kumuua binamu yake. Qalu wa ma'na uquluna yawmaidhin, taajjaba sahaba, masahaba walishangaa na hizi maneno ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaelezea. Na tusisahau Mtume sallallahu alayhi wasallam ma yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matamanio tu, azungumzi kwa sababu anataka kuonekana yeye ni mahir katika mazungumzo. La, in huwa illa wahyu yuha, yeye ni wahi ambao kwamba analetewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia masahaba ridwanullahi alayhim wanamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa maana uquluna yawma idhin, je, siku kama hiyo ikifikia zama kama hiyo tutakuwa na akili zetu sisi? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innahu latunza'u uqulu ahli dhalika zaman, Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya watu wataondolewa Akili zao watu wa hiyo zama. Wayukhallafu lahu habaan minan nas, kisha watu watawafananisha kwa sababu ya muonekano wao. Mtu akitokea hivi kwa ile mavazi ambayo kwamba amevaa, anaonekana ako na haiba fulani, huyu ni mtu wa kusikilizwa, huyu ni mtu ambaye kwamba tunaweza chukua ushauri wake. Yahsabu aktharuhum ala shay, wengi wao watu kama hawa watajiona wao wako katika jambo, walaisu ala shay, na watu kama hawa watakuwa hawana jambo lolote. Ndugu zangu katika iman, zama ambayo kwamba tumefika, Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kana kwamba anatuelezea sisi katika hii zama. Ibadallah, laqad istankara as-sahaba radiyallahu anhum qatla almuslimina ba'dhum ba'dha, walishangaa sana masahaba kwamba kuna zama itafika Waislamu kwa Waislamu watakuwa wanauana wao kwa wao. Fasalu nabii sallallahu alayhi wasallam, wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na watu kama hawa. Je, tukifikwa na zama kama hiyo, akili zetu zitakuwa timamu? Tutakuwa na akili ya kisawasawa? Na wao masahaba walikuwa na haki ya kuuliza hivyo, kwa sababu haingii akilini wewe kama Muislamu kufikiria kumuua Muislamu mwenzako. Kaifa yaktulu al-ab al-ibnu abah, vipi inaingia akilini mtoto kumuua baba yake, ama ndugu kumuua ndugu yake, ama jirani kumuua jirani yake, ama rafiki kumuua rafiki yake? Faajaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu, watu kama hao watakuwa watu wa zama hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala ataziondoa akili zao. Imekuja katika sharh ya Sunan Ibn Majah akielezea maana ya kuondolewa katika akili ya watu katika hiyo zama. Anaelezea sharh Imam kama huyu anasema lishiddati alhirsi waljahl, watu wa zama kama hiyo ambao kwamba ni zama yetu, ndugu zangu katika imani, watu kama hawa kwa nini wataondolewa akili zao? Lishiddati alhirs, ni mtu kukua kupapatikia dunia. Watu wengi ndugu zangu hawadhuriani isipokuwa ni kwa mambo ya kidunia. Waljahl, na vile vile anaendelea akielezea ujinga pia inasababisha watu kuondolewa akili katika hii zama. Ndugu zangu katika iman, dhakara shurahu alhadith aljahlu walhirs, wameweza kufasiri wafasiri wa hadithi hii wakisema kuelezea ujinga na pupa ambao kwamba watu wengi tunayo. Wa hiya min alasbab allati tadhhabu wa tazulu biha aluqul, na hiyo ndo miongoni mwa sababu ambao kwamba inatupelekea sisi akili zetu zinaondolewa. Fayaktulu ba'dhuhum ba'dha, basi ikafikia kiwango, kwa sababu akili hatuna, Allah subhanahu wa ta'ala ameziondoa kwa sababu ya pupa yetu na dunia pamoja na ujinga juu yake, basi tukaanza kuuana sisi kwa sisi. Dhakaru ljahla Jahlun bilwaidi alakid waladhabi shadid. Wanaelezea wakitafsiri bado hii maneno ya ujinga, wanasema watu wengi wamepotezea, mtu amejiweka elewi bilwaidi alakid, kwa siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa kwa ajili ya kusimamishwa mbele yake, waladhabi shadid, na vile vile kwa siku kama hiyo kutakuwa na adhabu ambayo kwamba ni hatari na ni kali zaidi. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea, waman yaqtul mu'minan muta'ammida fajazauhu jahannamu khalidan fiha, na yoyote ambao kwamba atamuua muumini tena mutaammidan, kwa maksudi, fajazauhu jahannam, jaza yake, malipo yake mtu kama huyu jahannam, ni moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Khalidan fiha, Allah anaelezea mtu kama huyu ataishi humo milele. Wa ghadiba Allahu alayhi, na Allah subhanahu wa ta'ala amemkasirikia mtu kama huyu. Walaanahu, na akamlaani mtu kama huyu. Wa a'adda lahu adhaban adhima, na akamwandalia adhabu iliyokuwa kali zaidi. Ndugu zangu katika imani, vile vile ndugu zangu, ningependa kuzidisha kwa yale mambo ambayo kwamba yanapelekea watu kuweza kuuana katika hii ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama muislamu kumuua ndugu yake muislamu. Faminha, miongoni mwa hayo ndugu zangu, alhasad, ni watu kuoneana wivu, kumuhusudu ndugu yako muislamu kwa neema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempatia. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli, je, mnawahusudu watu kwa ajili ambayo kwamba kwa neema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amepatiana? Basi tambua, faqad ataina ala Ibrahima alkitaba walhikma wa atainahum mulkan adhima. Basi Allah subhanahu wa ta'ala aliwapatia watu wa Ibrahim alkitaba walhikma, kitabu na hikma, wa atainahum mulkan adhima, na vile vile tumewapatia ufalme wa hali ya juu. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea habari katika kitabu chake, anatuambia watlu alaihim naba abnai adama bilhaq. Ya Rasul Allah, ya Muhammad, waelezee watu wako habari ya watoto wa Adam ambao kwamba ni habari ya ukweli kabisa. Idh qarraba qurbana, watoto wa Adam waliamrishwa watoe sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhari qala la'aqtulannak. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaamrisha watoto wa Adam watoe sadaka, kwa sababu ilikuwa Allah amejalia mama yetu Hawa anazaa kwa siku mara mbili, akizaa asubuhi na jioni, na anazaa watoto wawili wawili, mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Basi watoto wa Adam wawili ambao kwamba ni Habil na Qabil. Qabil amezaliwa na bibi na dada yake ambao kwamba alikuwa ni mrembo kushinda wa Habil. Allah subhanahu wa ta'ala Wale watoto wa Adam kukatokea mzozo baina yao. Mmoja anamwambia mwenzake, sikubali umuoe dada yangu, dada yangu ni mrembo kumshinda dada yako. Basi yule mwenzake akamwambia, lakini Allah ameamrisha wewe ambao kwamba umezaliwa na yeye huwezi muoa, isipokuwa mimi ambao kwamba nimezaliwa na dada yangu ndio naweza muoa. Basi Allah akamwambia Adam, mwambie watoto wako watoe sadaka, tuangalie nani ambao kwamba atatakabaliwa sadaka yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama vile mufassirini wanaelezea, mmoja katika watoto wa Adam alikuwa yeye ni mvuvi ziraa, anafanya malisho, yeye ni mtu wa shamba. Akaenda akatafuta zile vitu ambao kwamba hivi hivi tu akapeleka akatoa sadaka. Na mmoja mwingine akatoa, alikuwa yeye ni mlishaji wa wanyama, akatoa ile nyama ambayo kwamba ni ya kisawa sawa, akaenda akatoa sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitu kizuri. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akakubali ya Qabil na wala hakukubali ya Habil. Habil kuona ndugu yake sadaka yake imekubaliwa, akamwambia la aqtulannak, mimi nitakuua. Qabil akamwambia innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika ya amal ndugu zangu, anayekubali zile amal ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazikubali ni amal za wale wacha Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, tuangalieni vitendo vyetu ambao kwamba tunazipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma qad sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي في الله، tunaendelea na sababu ambayo kwamba zinapelekea Waislamu kuuana wao kwa wao. Miongoni mwa sababu, wa minha al-asabiyati al-qabaliyya. Miongoni mwa sababu vile vile ni watu kujifakhiri na makabila zao, watu kuona kabila yake ndo bora ama ndo tukufu kushinda watu kabila za watu wengine, na wewe kutetea kabila yako hata kama wako katika khata, katika makosa. Asabiyatan jahiliyatan qawiyuhum yakulu dhaifuhum. Ukabila ndugu zangu ni miongoni mwa afat, miongoni mwa magonjwa ama kansa ya umma ya Kiislamu. Qawiyuhum yakulu dhaifuhum. Vile vile katika hizo makabila wale wenye nguvu wanawakula ama wanawadhulumu wale ambao kwamba ni madhaifu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema arba'un fi ummati min amri aljahiliya, mambo manne katika umma yangu ni mambo ya kijahilia, mambo kabla ya Uislamu. Na hivyo hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea watu hawatawachana na mambo manne haya, na miongoni mwake wata'nu fil ansab, ni watu kutukanana kupitia makabila.
Mimi ni kabila fulani, afkharu mink au afdalu mink, mimi ni kabila fulani, basi mimi ni bora kukushinda na najifakhiri na kabila yangu hata kama wako katika makosa. Na ndio miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanatukula leo. Intasafa rajulani ala ahdi Musa alayhi salam, waliteta watu wawili wakati wa Nabii Musa. Mmoja akaanza kujifakhiri na kabila yake, ana fulan ibnu fulan ibnu fulan, hatta adda tis'atan minhum. Namna vile watu wanajifakhiri leo na makabila, kwa sababu wewe ni kabila fulani, wewe ni kabila fulani, na wengine ni kabila fulani, basi hiyo kabila yako ni aula na ni afdal na ni bora kushinda kabila zingine. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuambiaje? Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu, hakika tuliwaumbeni kutokamana na watu wawili, mume na mke. Waja'alnakum shu'uban, vile vile tukajaalia dual, daula mbalimbali, wa qabaila litaarafu, na makabila ili tuweze watu waweze kujuana, ai litaawanu, watu waweze kusaidiana na watu waingiane wajuane. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambao kwamba anamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hii musiba ambayo kwamba imeingia katika umma leo, wewe unaona damu ya Muislamu ni damu haina thamani, unaweza fanya vyovyote kwa yule Muislamu, ndugu yako Muislamu unaenda kumwaga damu yake. Tuangalie ndugu zetu ambao kwamba wiki ambao kwamba zimepita, watu wangapi wameweza kuuliwa na wauliwi na watu wengine isipokuwa ndugu zao Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wewe uko katika salama maadamu mkono yako haijamwaga damu ya Muislamu. Hata ikiwa imetokea mzozo kiwango gani, hata ikiwa imetokea vurugu kiwango gani, wa in taifatani min almu'minina iqtatalu, wakati watu wawili, taifa mbili zinatota ama zinapigana, fa aslihu bainahuma, Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha tulete sulhu baina yetu. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, ikiwa kuna moja katika hizo mbili hazitakataa, itakataa suluhisho, faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah, basi ipigeni vita mpaka irudi katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika aya inayofuata akatuambiaje? Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, hakika ya waumini wote ni mandugu, ndugu zangu katika imani, basi tengenezeni na leteni sulhu baina ya ndugu zenu. Ndugu zangu, sulhu si kummaliza ndugu yako, kwa sababu umejibebesha dhima, utaenda kuulizwa na Allah, bi ayi dhanbin qutilat, kwa dhambi gani ndio maana ulimuua huyu ndugu yako Muislamu. Kwa hivyo ndugu zangu, tujiweke mbali na hii jarima ya kuuana. Wewe ukiniua, yule ndugu ya watoto wa Adam anamwambia ndugu yake, inni uridu an tabu abi ithmi wa ithmik fatakuna min ashabi nar, ikiwa leo utaniua basi jua utabeba madhambi yangu na madhambi yako, kisha utakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Na kila mmoja ambao kwamba ako hapa lengo lake kuu ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ukiona jambo ambalo kwamba halikufurahishi kwa ndugu yako, tafuta suluhisho ambayo kwamba ni ya sheria, na wala usichukue suluhisho ambayo kwamba itakuingiza katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati almusabbihati bi qudusihi wa thalatha bikum min bariyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم انصر إخواننا المستضعفين المظلومين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مبينا. اللهم انصرهم نصرا مبينا. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم زلزلهم ودمرهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقم الصلاة.